Ya Ruvu Shooting. Mmemsumbua Yanga Kigoma, msitegemee mtamsumbua na Simba. Yule mliyemsumbua mnafanana naye, haijalishi mlimfunga goli ikakataliwa, lakini hii ni Simba Sports Club, mziki mnene, tumemfunga goli 4 ukijumlisha na zile tatu za CCM Kirumba raundi ya kwanza, jumla msimu huu Ruvu Shooting tumemfunga goli 7.
Na zile za FA labda ukaweza ukazijadilishia
Na za FA zilikuwa 7, 7 jumlisha 7 14.
za FA
Simba Sports.
Unaweza kuzungumza kauli gani baada ya mchezo wa leo ukiwa kupitia Instagram yako umeandika kwamba Zaka ZaKazi amekiri na ukweli umeshinda. Unaweza kuzungumza kauli gani kwenye ile kauli ya ligi ni dhaifu ama timu ni dhaifu ambazo zinacheza katika msimu huu?
Yeye mwenyewe Zaka ZaKazi amekiri kwamba msimu huu amekuwa na msimu mbaya na akaufananisha msimu huu na msimu ambao walitaka kushuka daraja kama ambavyo wanataka kushuka daraja msimu huu. Kwa hiyo hoja yangu ya kusema kwamba timu nyingi ni dhaifu manake ni kwamba ina uhusiano moja kwa moja na kauli ya Zaka kukiri kwamba msimu huu wao pia wana timu dhaifu.
Okay, Ahmed Ally, labda baada ya ushindi huu zile mbio za ubingwa zinaendelea kama zilivyokuwa kutokana na mechi zilizobakia kwa ziko 8, kwa watani zenu zitakuwa 7 baada ya mchezo wa kesho.
Jukumu letu kama Simba ni kushinda kila mchezo ambao uko mbele yetu. Hii leo wana Simba, haijalishi tunawania ubingwa ama nini, lakini ushindi huu umewafurahisha wana Simba, na hiyo ndo sifa ya timu kubwa, hiyo ndo sifa ya Simba. Ni lazima kushinda kila mchezo, hata kama tukicheza mchezo wa kirafiki ambao hatuwani chochote, lakini ni muhimu kushinda kwa ajili ya furaha za watu wetu. Hawa watu ambao wameona wamekuja hapa Benjamin Mkapa hii leo, wamekuja kufuata furaha na furaha wameipata. Kwa hiyo sisi kama Simba jukumu letu ni kushinda michezo yote 9 ambayo imesalia. Tumemwanza Ruvu Shooting, anakuja Kagera, inakuja michezo mingine, yote hiyo tunapaswa kushinda. Tunapaswa kushinda kwa sababu ya furaha ya mashabiki wetu. Mwisho wa msimu tutaangalia tumekusanya nini. Tukizidiwa, Yanga akiwa bingwa, tunasema alhamdulillah, tunajipanga kwa ajili ya msimu ujao. Kwenye maisha kuna kupata na kukosa, kwenye mpira kuna kupata na kukosa. Inawezekana msimu huu tukawa tumekosa, tukajipanga kwa ajili ya msimu ujao. Lakini kuna vitu vingi ambavyo vimetufanya hii leo tufurahie sana ushindi huu wa leo. Kwanza, beki wetu kipenzi Shomari Salum Kapombe amecheza mchezo wake wa 100. Si kazi ndogo kufikisha mechi 100, hasa kwa timu kama Simba ambayo kiwango kikishuka kidogo tu maana yake ni kwamba watu wanasajili mtu mwingine ama kocha anapanga mtu mwingine. Mechi 100 maana yake ni misimu mitatu consecutive ndio anatimiza mechi 100. Lakini kitu kingine ambacho kimetufurahisha sana hii leo, nahodha wetu kipenzi wetu John Raphael Bocco Adebayo amefunga goli lake la kwanza kwenye msimu. Amepitia kipindi kigumu sana, amepitia ukame mgumu sana, lakini tuliwaambia wanasimba kwamba tuendelee kumuunga mkono. Ni John Bocco wetu, ni nahodha wetu, ametupa vikombe 4 vya ligi kuu ya NBC, ametupa vikombe 3 vya kombe la shirikisho la Azam Sports, ametupeleka robo finali 3. Kwa hiyo tunapaswa kuendelea kumuunga mkono, na kweli leo hii round ya 22 John Raphael Bocco anafunga goli lake la kwanza. Tunasema hivi wana Simba, tumefurahi na tunampongeza sana na hatumdai. Lakini kingine ambacho kimetufurahisha sana sana hii leo ni kipenzi chetu Inonga Baka. Hii leo amefunga goli lake la kwanza tangu ametua Tanzania. Kwa hiyo tumefurahi kumuona Inonga akifunga goli lake hilo, goli zuri, na tumeona celebration yake nzuri kweli kweli. Kwa hiyo wana Simba hii leo tunakwenda kulala tukiwa na furaha kweli kweli.